Biblia natumai umefika Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Na kwa faida labda tungeweza kusoma kuanzia mstari wa 16. Tumefika sote? Naomba tusome kanisa zima, 1 2 twende. Si mnatakiwa kufuata vituo tafadhali. Haya, twende. Sasa akatafuta mahali palipoandikwa. Na hapo sasa tuongeze nguvu ya kusoma. Akapaona mahali palipoandikwaje? 18 tu. 18 tu ndio wa mwisho. Mungu awabariki, mmesoma vizuri. Somo langu leo ni lile nilolianza wiki nzima, kupakwa mafuta na kusimikwa. Kupakwa mafuta na kusimikwa. Tuseme wote, kupakwa mafuta na kusimikwa. Tena vizuri sana, kwa sababu leo muda wangu haunitoshi, nitaweka vipengele vitakuwa vinne vya darasa langu. Cha kwanza kitakuwa utangulizi. Utangulizi. Cha pili, maana na dhana ya kupakwa mafuta. Maana na dhana ya kupakwa mafuta. Kipengele cha tatu, nini hutokea baada ya kupakwa mafuta? Nini hutokea baada ya kupakwa mafuta? Kwa kipengele cha tatu tutaonyesha kile kinachotokea baada ya mtu kupakwa mafuta. Kipengele cha nne, Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu muda ungetosha, tungekuwa na kipengele cha tano, mambo 7 yaliyotokea baada ya Daudi kutiwa mafuta. Sasa kwa sababu mimi pia ni mfanyakazi wa mtu, bosi ya kutaka niende kipengele cha tano ambacho mimi mwenyewe moyo wangu ulitamani kuwa pale. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Vipengele ni vingapi jamani? Naam. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano.
Kwa hiyo cha tano kitafanyika Jumatano kama Mungu atatupa uzima. Maana hatutaweza kukimbia kwa sababu kuna mambo mengi ya msingi ambayo watu wengi hawayafahamu. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua utaratibu wa kuyaendea mambo hayo. Basi somo letu ni nini kwa nguvu? Naam. Tena vizuri sana. Tutaanza darasa letu katika kipengele chetu cha kwanza, utangulizi. Tunaanza na utangulizi. Na mimi nataka nifanye darasa kwa sababu nataka nitakapofika mahali pa kuchukua hatua, kila mtu awe anajua tunachukua hizo hatua kwa sababu gani. Amen. Utangulizi sasa. Kutoka zamani Mungu alipoanza kutumia wanadamu kwa kazi yake, njia ya upako ilitumika. Kutoka zamani, tangu Mungu alipoanza kutumia wanadamu kwa kazi yake, njia ya upako ilitumika. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Hakuna mtu ambaye mkono wa Bwana ulionekana kwake bila kupakwa mafuta kwanza. Hakuna mtu ambaye mkono wa Bwana ulionekana kwake bila kupakwa mafuta kwanza. Mtu yeyote ambaye mkono wa Bwana ulionekana kwake alikuwa amepakwa mafuta kwanza na Mungu. Utaona kwa mfano Musa, Yoshua, Waamuzi, Eliya na Elisha, Samuel, Sauli na Daudi. Wote hao walipakwa mafuta na Mungu kabla ya kutumika. Tarudia maneno hayo. Musa, Yoshua, Waamuzi, Eliya na Elisha, Samuel, Sauli na Daudi, wote hao walipakwa mafuta na Mungu kabla ya kutumika. Bwana Yesu mwenyewe alipakwa mafuta na baba yake. Na tumeona andiko letu la msingi Luka sura ile ya 4 na mstari ule wa 18. Na wakati Yesu Kristo anapewa nafasi ya kusoma maandiko hayo, ndiyo alikuwa ametimiza umri wa miaka 30. Kwa sababu nyakati za Biblia ilikuwa huwezi kusoma maandiko katika sinagogi ukiwa chini ya umri wa miaka 30. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa amefikisha 30, alienda Nazareti pale alipolelewa.
Na wao kwa hesabu zao wakawa wanajua kijana wetu tayari amefikisha umri wa miaka 30, anaweza kutusomea gombo la chuo. Akapewa gombo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho ya Bwana i wapi? I juu yangu. Sasa kama hivyo ndivyo, ni vizuri kufahamu kwamba Yesu Kristo pia anaitwa Masihi wa Bwana. Masihi wa Bwana maana yake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo mpakwa mafuta wa Bwana maana yake ina maana moja tu, ya kuwa uwezo wa uungu unatumika pamoja naye. Uwezo wa uungu unatumika pamoja naye. Kanisa la Mungu leo limeacha misingi iliyowekwa na Mungu pamoja na kanuni zinazolinda uhai wa kanisa. Kanisa la Mungu leo limeacha misingi iliyowekwa na Mungu pamoja na kanuni zinazolinda uhai wa kanisa. Badala yake limeambatana na misingi mingine ambayo sio ile iliyowekwa na Bwana mwenyewe. Tarudia maelezo hayo. Kanisa la Mungu leo limeacha misingi iliyowekwa na Mungu mwenyewe pamoja na kanuni zinazolinda uhai wa kanisa. Badala yake limeambatana na misingi mingine ambayo sio ile iliyowekwa na Mungu mwenyewe. Kanisa limewekewa misingi na kanuni na Mungu mwenyewe. Leo kanisa limeacha misingi na kanuni zilizowekwa na Mungu mwenyewe. Uhai wa kanisa na nguvu zake umetolewa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetoa huduma na kuzipangia kanuni za kuliendesha. Nitarudia sentensi hizo. Uhai wa kanisa na nguvu zake umetolewa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetoa huduma na kuzipangia kanuni za kuliendesha. Nimeenda haraka? Naam? Haraka nirudie haya. Uhai wa kanisa na nguvu zake umetolewa na Roho wa Bwana ambaye ndiye anayetoa huduma na kuzipangia kanuni za kuliendesha. Haraka tena hapo au sawa?
Hapo sawa? Vizuri sana. Hata hivyo, misingi hiyo imeachwa au haipewi kipaumbele, na badala yake elimu ndiyo inayotiliwa mkazo kuliko njia za maongozi ya Bwana ambazo ndizo zenye kuleta uzima wa kanisa. Narudia tena. Hata hivyo, misingi hiyo imeachwa au haipewi kipaumbele, na badala yake elimu ndiyo inayotiliwa mkazo kuliko njia za maongozi ya Bwana ambazo ndizo zenye kuleta uzima wa kanisa. Kuna mtu tumemwacha mahali? Nitarejea. Niko haraka? Haya. Ndio maana nimesema leo mimi napoa ili tuelewane. Narudia. Uhai wa kanisa na nguvu zake umetolewa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetoa huduma na kuzipangia kanuni za kuliendesha. Mpaka hapo tayari? Hata hivyo, misingi hiyo imeachwa au haipewi kipaumbele, na badala yake elimu ndiyo inayotiliwa mkazo kuliko njia za maongozi ya Bwana ambazo ndizo zenye kuleta uzima wa kanisa. Hapo mnasemaje ndugu zangu? Hapo sawa? Haya. Elimu yoyote hata iwe ni ya Biblia haiwezi kuliendesha kanisa iwapo kama upako na vipawa vya kimungu havijajidhihirisha ama havitajidhihirisha. Elimu yoyote hata iwe ni ya Biblia haiwezi kuliendesha kanisa iwapo kama upako na vipawa vya kiungu havitajidhihirisha katika kanisa la Bwana. Elimu yoyote hata iwe ni ya Biblia haiwezi kuliendesha kanisa iwapo kama upako na vipawa vya uungu havitajidhihirisha katika kanisa la Bwana. Kwa nini? Tumesoma msingi wetu wa kwanza, uhai wa kanisa na nguvu zake umetolewa na Roho Mtakatifu.
Leo Roho Mtakatifu hapati nafasi katika ibada zetu ambayo angestahili kupata kama msimamizi wa kanisa la Mungu. Leo elimu imepata nafasi kwa sehemu kubwa badala ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Na kwa msingi huo vipawa, huduma za kimungu zimeshindwa kudhihirishwa waziwazi kwa sababu ya vipaumbele vilivyowekwa ambavyo sio sawasawa. Tumeona mifano ya watumishi wa Bwana ambao tumewataja majina yao, walianza kazi ya Mungu baada ya kutiwa mafuta. Elimu ni nyongeza ya kutuimarisha katika fahamu zetu. Elimu ni nyongeza ya kutuimarisha katika fahamu zetu, lakini sio msingi uliowekwa wa kusimamia kama ndiyo njia ya kulijenga kanisa la Bwana. Sio msingi uliowekwa wa kulisimamia ama wa kusimamia kama ndiyo njia ya kulijenga kanisa la Bwana. Eliya alikuwa na chuo cha manabii, lakini elimu aliyokuwa akiitoa Eliya kwa manabii haikuwa msingi wa huduma yao, bali ilikuwa ya kutia nuru akili zao, ili wakati Roho Mtakatifu anapowaongoza wapate kutambua. Tarudia sentensi hiyo. Eliya alikuwa na chuo cha manabii, lakini elimu aliyokuwa akiitoa Eliya kwa manabii haikuwa msingi wa huduma yao, bali ilikuwa ya kutia nuru akili zao, ili wakati Roho Mtakatifu anapowaongoza wapate kutambua. Tuko pamoja mpaka hapo? Kanisa liko vitani, linahitaji vipawa vya haki na vya uungu. Nitarudia. Kanisa liko vitani, linahitaji vipawa vya haki na vya uungu na ufahamu wa uungu ambao unatolewa Na Roho Mtakatifu na kutekelezwa kwa vipawa vya kiungu. Kanisa liko vitani, linahitaji vipawa vya haki na vya uungu na ufahamu wa uungu ambao unatolewa na Roho Mtakatifu na kutekelezwa kwa vipawa vya kiungu. Mpaka hapo tayari? Vizuri sana. Kipengele cha pili, maana na nadharia ya kupakwa mafuta na kusimikwa. Maana na nadharia ya kupakwa mafuta na kusimikwa. Tuliona neno upako ni neno la Kiyunani ama ni neno la Kigiriki linalosomeka chrio, C H R I O, chrio. Tuseme wote chrio. Neno hilo chrio kwa Kiswahili ndio nini? Upako. Piga kelele, upako. Neno hilo linamaanisha kuweka mafuta mikononi mwako na kuyageuza kuelekea chini na kumpaka mtu mwingine. Neno hilo linamaanisha kuweka mafuta mkononi mwako na kuyageuza kuelekea chini na kumpaka mtu mwingine. Leo katika ibada hii kila mmoja wetu anahitaji kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Narudia tena, leo ibada hii kila mmoja wetu anahitaji kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kuwapaka watu wa Mungu mafuta. Tunahitaji kumjua Roho Mtakatifu kiundani na kupakwa mafuta kwa ajili ya utume wake ambao Mungu ameukusudia ndani yako. Kwa wale ambao bado hawajamjua Roho Mtakatifu kibinafsi, asubuhi ya leo ni asubuhi yako ya kuonyesha kiu yako na njaa yako ya kupakwa mafuta na yeye. Amen. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo unahitaji kupakwa mafuta ili kuendelea mbele. Bila kupakwa mafuta na kuwekwa wakfu, hauna sifa ya kufanya kazi ya Mungu wala kuzungumza mambo ya Mungu. Ili uweze kufanya kazi ya Mungu, unahitaji kupakwa mafuta ama unahitaji kusimikwa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Leo itakuwa ni siku hiyo kwako katika jina la Yesu. Nini hutokea baada ya kupakwa mafuta? Mambo mawili nitayaongelea kwa haraka.
Tokea baada ya kupakwa mafuta? Nini kinatokea? Nataka leo ujue hiyo sababu, nini kinatokea baada ya kutiwa mafuta. Moja, unapotiwa mafuta ndipo uweza wa Mungu unakuja juu yako. Unapotiwa mafuta ndipo uweza wa Mungu unakuja juu yako ili kukusaidia kutekeleza wajibu wako, kusudi lako au wito wako ule ambao Mungu amekuitia ili kuutekeleza kwa ajili ya ufalme wake. Tarudia jambo hilo. Unapotiwa mafuta ndipo uweza wa Mungu unakuja juu yako ili kusaidia kutekeleza wajibu wako, wito wako, kusudi lako ambalo Mungu amekuitia ili ulitekeleze kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo ni vigumu kufanya wajibu wako ambao Mungu anautarajia kutoka kwako kama hautakuwa umetiwa nini? Mafuta. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: basi natumai tumefika. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 22. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatafanya nini? Yatakuwa. Umesikia neno moja muhimu pale? Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao wapi? Utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi. Ni msaada wa Mungu tunaohitaji ili kuweza kusimama katika wito wetu. Amen. Hilo ni jambo la kwanza. Nini hutokea baada ya kupakwa mafuta? Unapata msaada wa kiungu. Jambo la pili, unapopakwa mafuta, neema ya Mungu inakuja kukuwezesha. Unapopakwa mafuta, unapowekwa wakfu, neema ya Mungu inakuja kukuwezesha. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Nafikiri kama kanisa zima tukisoma pale itakuwa nina maana. Wakorinto wa kwanza 15:10. Twende 1 2 3 kwa vituo. 1 2 3 twende. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo wapi? Iliyo kwangu. Ilikuwa nini? Ilikuwa si bure, bali Bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali nini? Ni neema ya Mungu pamoja nami. Nataka nikwambie jambo muhimu sana. Asubuhi ya leo kwenye maisha yako ya Ukristo unahitaji neema ya Mungu. Asubuhi ya leo kwenye biashara yako unahitaji neema ya Mungu. Mwandishi anasema, unaniona hivi mimi sio kwa sababu ya maombi, la hasha. Mimi unavyoniona ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo pamoja nami. Asubuhi ya leo neema ya Mungu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Mwandishi anatufundisha aliweza kufanya kazi kuliko mitume wote, sio kwa sababu ana kitu cha ziada kingine isipokuwa neema ya Mungu. Neema ni nini? Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Unafanywa unastahili wakati haustahili chochote. Kama tutahitaji kuleta tofauti ya maisha yetu, ya Ukristo wetu, lazima tupate kibali cha Roho Mtakatifu aachilie neema yake kwenye maisha yetu, ili uweze kujua kwa mafanikio yoyote ambayo utakuwa nayo kwenye maisha yako, ujue sio wewe. Kuna neema ya Mungu imekuwezesha kufanikiwa ulivyofanikiwa. Kuna neema ya Mungu iliyokuwezesha kufanya uliyoyafanya. Unajua Mtume Paulo anayeandika hapa, ukiangalia maisha yake na tabia yake hapo kabla ni tabia nzito sana. Lakini unaona anakueleza kulikuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yake iliyombadilisha na kuwa pamoja naye na kumfanya kuwa mtu mwingine. Lakini sio hilo tu, na kumfanya kufanya huduma kuliko wanafunzi wote wa Yesu Kristo. Sio hilo tu, na kumfanya kufanya ishara na maajabu ya kipekee kuliko wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini sio hilo tu, na kumfanya kuwa na mafunuo ya ndani sana kuliko wale waliokuwa na Yesu Kristo ana kwa ana. Nini kilimfanya Mtume Paulo namna hiyo? Neema ya Mungu. Unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako. Nasema unahitaji neema ya Mungu kwenye biashara yako. Nasema unahitaji neema ya Mungu kwenye kazi yako. Nasema unahitaji neema ya Mungu kwenye masomo yako. Neema ya Mungu itakupa nafasi mahali ambapo kwa akili ya kawaida haukuwa na nafasi. Piga kelele, Bwana, nimesikia neno lako asubuhi hii. Ombi langu kwako, neema yako iwe juu yangu, iwe pamoja nami, ili nifanye zaidi kwa utukufu wako. Sema, ee Bwana, asubuhi ya leo nahitaji neema yako kwenye maisha yangu yote kwa ujumla, ili nifanye wajibu wangu kwa namna inayokupendeza. Ee Yesu, neema yako iwe juu yangu, iwe pamoja nami, ili iwepo tofauti kati yangu na watu wengine wasiokuwa na neema hiyo, katika jina la Yesu. Kwa Dakika chache sasa, kipengele changu cha mwisho, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kipengele chetu cha tatu, sio? Kipengele chetu cha nne? Yeah. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anatambulika kwa idadi mbalimbali ya majina, vyeo na alama ambazo yeye anajulikana nazo. Roho Mtakatifu anatambulika kwa idadi mbalimbali ya majina, vyeo na alama ambazo yeye anajulikana nazo. Mpaka hapo tayari? Roho Mtakatifu anatambulika kwa idadi mbalimbali ya majina, vyeo na alama ambazo yeye anajulikana nazo, ambazo zote zinaonyesha tabia, ambazo zote zinaonyesha tabia, utendaji, nafasi na utu wake, ambazo zote zinaonyesha tabia, utendaji, nafasi na utu wake. Majina maarufu zaidi, majina maarufu zaidi ya Roho Mtakatifu yakiwa ni Roho wa Bwana na Roho Mtakatifu. Ana majina mengi, lakini yaliyo maarufu zaidi ni mangapi? La kwanza Roho wa Bwana, la pili Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya utatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu tuna Mungu Baba Mtakatifu, si ndio? Mbili. Mungu Mwana Mtakatifu. Tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Ama Kiswahili kizuri, tuna Baba Mtakatifu, tuna Mwana Mtakatifu na tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Tupige kelele tuseme Roho Mtakatifu ni Mungu. Tena vizuri sana.
Roho Mtakatifu ana sifa sawa na za Mungu Baba. Ana sifa sawa na za Mungu Mwana. Utaona mfano, kwa mfano katika Matendo ya Mitume, hii ni habari ambayo ni habari maarufu sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Halafu tutasoma na mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 3 na mstari wa 4. Unaweza kufungua hapo? Tumefika ndugu zangu hapo? Bado. Matendo 5 mstari wa 3. Alafu tutasoma na mstari wa 4. Tayari? Bado wengine ndio wanatafuta. Angekuwa rafiki yangu Dr. Mensa Otabil angekwambia Matendo hiyo unaitafuta iko karibu sana na kitabu cha Kutoka. Tumefika? Aya, 1 2 twende. Ehe. Ndio. Umesikia maneno hayo? Kumwambia uongo nani? Ehe. Na kuzuia kwa siri sehemu ya nini? Ya thamani ya kiwanja. Kwa hiyo naona Petro anamwelezea Anania amemwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Petro anaona watu bado hawajaelewa Roho Mtakatifu ni nani. Mstari wa 4 hapo mbele. Ehe. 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 Bali piga kelele zaidi, ukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Ana sifa zote za Mungu. Mambo machache ambayo nataka kuyaleta kwako. Roho Mtakatifu kama ni Mungu, sifa za Mungu. Ili uwe Mungu lazima kuwe na sifa fulani fulani ambazo zinaonyesha wewe ni Mungu kweli. Pamoja kwamba siku hizi wako miungu chungu nzima wanajitokeza siku hizi. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni wa milele. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Mungu ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Yesu Kristo ni wa milele. Kwa hiyo ili uwe Mungu unahitaji kuwa ni wa milele. Kuna aina mbili za milele. Aina ya kwanza ya milele ndio ile ambayo manabii walikuwa wanawaambia wafalme, mfalme uishi milele, Bwana wa majeshi asema ataichukua roho yako. Sasa unajiuliza, milele na kuchukua roho yangu inakuwaje? Hamja kuona maandiko yanaeleza hivyo? Sasa milele ndo nini? Anamuonyesha wewe mfalme utaishi muda mrefu wenye mwisho. Aina ya kwanza ya milele ni muda mrefu wenye mwisho.
ambayo ndio wafalme walikuwa wanatakiwa na makuhani ama na manabii, walikuwa wanatakiwa heri uishi milele, uishi muda mrefu wenye nini? Wenye mwisho. Aina ya pili ya milele ni milele isiyo na mwanzo na ni milele isiyo na mwisho. Hiyo ndiyo inamhusu nani? Mungu. Hiyo ndiyo inamhusu nani? Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inamhusu nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Mungu, ni wa milele. Mungu amekuwepo kabla ya wanadamu na anaweza akawepo tu baada ya wanadamu wote kuishi. Amen. Piga kelele, Mungu ni wa milele. Jambo la pili ama sifa ya pili ya Mungu, Mungu ni mwenye nguvu zote. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu zote. Luka 1:35, malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Mungu ana nguvu zote. Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Shetani hana nguvu zote. Ana nguvu ila sio zote. Mapepo hawana nguvu zote. Wana nguvu lakini sio zote. Magonjwa yana nguvu lakini hayana nguvu zote. Nani mwenye nguvu zote? Sisikii. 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 Nauliza, nani mwenye nguvu zote? Nani mwenye nguvu zote? Ndio maana Mungu anasema muogopeni Mungu auae mwili na roho. Msimuogope shetani. Shetani anaua nini? Na ndio watu wengi mnamuogopa wewe. Na shetani anajua anaogopa kwa kuua, anakwambia nitakuua, nitakuua. Na watu wanavoogopa kufariki. Yaani watu wanaogopa kufariki balaa. Mimi nataka jambo ambalo mimi nina uhakika nalo, ningependa kukuambia habari njema ni kwamba siku moja, siku hii, wewe na mimi kama hatujanyakuliwa, habari njema ni kwamba tutakuwa tumefariki. Wanadamu hiyo mnaigwaya eh? Ndugu zangu, hilo ni moja kati ya jambo lazima ulielewe, alafu uondoe hofu, uishi maisha yako. Umeelewa? Kifo ndiye anayeweka standard ya kuwa watu wote ni sawa. Ukiwa na pesa, ukiwa askofu, ukiwa raia, ukiwa kijana, ukiwa mzee, hiyo inaonyesha sisi ni watu. Na siku moja tutafanya nini? Ukiwa unatembea wewe unawaza siku moja ukiwa umefariki ungependa watu waongelee nini kwenye msiba wako? Najua hamtaki kwenda engo hiyo.
Yengo hiyo ndio ina ukweli. Yaani unajua kuna vitu muhimu kwenye maisha ambavyo ni permanent, kufa na mabadiliko. Umeelewa? Very important. Hivi ni vitu ambavyo naweza kukuhakikishia. Hivi ndio vitu vya uhakika. Mabadiliko na nini? Mmepoa. Mwangalie jirani yako usoni. Kapoa kabisa. Tungetangaza hapa kuna harusi mngepiga vigelegele. Lakini tunatangaza kuna kufariki, watu wanapoa. Ndio uzuri wa kifo. Kifo hata kama wewe unampuuzia, yeye anakuaga kimya tu. Anasubiri siku. Kwa hiyo jambo la muhimu ni muhimu kujiandaa. Amen. Ni muhimu kujiandaa na kuishi vizuri ili ikiwezekana siku umeondoka basi watu wakija pale waseme marehemu. Marehemu alikuwa mtu muungwana. Badala ya watu kuja kusema tuone kweli marehemu kafa kweli au atarudi, maana alikuwa kicheche. Wake za watu walikuwa hawakatishi kwa marehemu. Unaweza kupata matatizo. Tuko pamoja mpaka hapo? Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anajua kila kitu. Ndiyo maana Mungu Roho Mtakatifu anamwambia Anania, Anania umeficha pesa. Mungu anajua kila kitu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 13, nayo tunayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanafundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mungu anajua yote. Ndio maana siku ya mwisho Mungu atatuhukumu wanadamu wote kwa haki. Mungu hatahitaji mashahidi, anajua yote tunayoyafanya mchana na tunayoyafanya usiku, Mungu anayajua. Tunayoyasema kwa sauti na tunayoyasema mioyoni, Mungu anasikia. Takumbuka Yesu Kristo siku moja alimwambia jamaa mmoja mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Mnasoma hivyo katika Marko, sio? Watu wakawaza mioyoni mwao, ni nani huyu? Anakufuru. Anawezaje mtu kama huyu kusamehe dhambi? Yesu Kristo akawaambiaje? Kwa nini mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi? Kumwambia umesamehewa dhambi zako au kumwambia jitwike godoro lako uende? Jamaa wale wakaona hapa hatuzungumzi na mtu wa kawaida, hapa kuna matatizo, hapa tuko wazi sana hapa. Mungu atusaidie sana jamani, haleluya. Sifa ya nne ya Mungu, Mungu yuko kila mahali wakati wote. Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Mungu yuko kila mahali wakati wote. Mungu ni tofauti na shetani. Shetani ni dhaifu sana. Tofauti yake tu shetani na mwanadamu wa kawaida, shetani ana kasi kidogo. Lakini shetani kwa mfano, shetani akiwa kwa mfano Tabora, shetani hayuko Dar es Salaam. Umeelewa sasa?
Shetani akiwa kwa mfano Nairobi, wewe unajua shetani hayuko Tanzania. Na ndio maana unaona shetani anahangaika kuwa na mawakala ili kupata information, ili kuwapa directions, ili wamsaidie akiwa hayupo kazi zake ziendelee. Umeona alivyokuwa mdhaifu huyu bwana. Lakini Mungu yuko kila mahali wakati wowote. Yuko kila mahali. Hiyo ndio tofauti ya Mungu na shetani. Mungu yuko kila mahali wakati wote. Yuko hapa leo sasa hivi, yuko sasa hivi Marekani. Yuko hapa leo sasa hivi, yuko hapa sasa hivi kwenye kijiji chako. Yupo. Wewe ukimwomba hapa anaitikia, na kijijini wakimwomba anaitikia. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe. Jambo la tano kuhusu Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ni mwenye enzi. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6 na mstari wa 11. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Huo ni mstari wa 6 na usoma. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6, mstari wa 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Mungu ni mwenye enzi yote. Kuna mtu nimemwacha mahali? Nauliza, kuna mtu nimemwacha mahali? Hapana. Mwisho, Mungu ni muumbaji. Mwanzo 1 mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Mwanzo 1:2. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, nitajie hizo sifa 6 za Mungu kwa haraka. Ya kwanza, 2, 3, 4 na 5, 6. Vizuri sana. Baada ya hayo, kwa leo funga Biblia yako sasa.